Karibu mpenzi mtazamaji katika riwaya ya kusisimua iitwayo Soka Lilivyonikutanisha na Shetani. Hii ni simulizi nzuri ambayo itakuacha na funzo kubwa maishani. Simulizi hii imetungwa na Ally Katalambula. Napatikana kwa namba 0687750295. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Simulizi Kali Afrika. Vile vile YouTube tunapatikana kwa jina la Simulizi Kali. Usiache kusubscribe ili uweze kupata simulizi mbalimbali kutokea hapa. Karibu. Sikujua kama nina kipaji cha mpira wa miguu hadi watu wa pembeni walipoanza kunieleza hivyo. Mtu wa kwanza kuniambia nina kitu miguuni mwangu alikuwa ni mwalimu wangu wa michezo, Mwalimu Kenneth Edison. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 13 tu na nilikuwa darasa la 5. Mchezo wa mpira wa miguu kwetu tulicheza kama sehemu ya kujifurahisha. Faida pekee iliyoujaza moyo wangu katika mchezo huo ni sifa. Nilipokuwa nasifiwa kwa umahiri nichezapo mchezo wa soka, ilitosha kabisa kuyafurahia maisha. Hakukuwa na la ziada lenye thamani katika kipindi hicho cha utoto zaidi ya sifa kemkem nilizomwagiwa niwapo uwanjani. Sikuwa na matarajio yoyote katika mchezo wa soka, sio kwa kutokujua tija iliyokuwa inapatikana katika mchezo huo, bali hata kuamini. Nani angeniona mimi huku kijijini Nyamakobiti, makalioni mwa Tanzania? Kiongozi gani wa soka angesadiki eti mimi nina kipaji zaidi ya vijana wa Dar es Salaam? Fikra hizi zilinifanya nione na kuamini ukomo wa soka langu ni pale nitakapomaliza shule. Kwa kuwa mchezo huo haukuwa kipaumbele changu maishani, nilikazana na masomo ili niweze kufaulu kwenda sekondari. Mara chache sana nilipopata nafasi, nilisakata kabumbu barabara. Kiasili mimi ni Msukuma wa Bariadi na ninatokea, au niseme nilikuwa ninatokea katika familia ya wafugaji. Wazazi wangu walilowea huko mkoa wa Mara, wilaya Serengeti, katika kijiji cha Nyamakobiti, nje kidogo ya mji wa Majimoto. Pamoja na kwamba baba yangu alisifika kwa utajiri wa idadi kubwa ya ng'ombe, lakini hatukuwa tuna maisha bora. Kwa kweli hatukutofautiana na watoto wa wakulima na maskini wengine pale kijijini. Nitaeleza kwa nini nasema kauli hii. Kwa milongo miwili iliyopita, watu wengi waliokuwa mashuhuri katika vijiji vya wafugaji walijisikia fahari kusifiwa kwa utajiri wa idadi kubwa ya mifugo, hususan ng'ombe, bila kujali makazi, mavazi wala chakula unachokula. Baba yangu alikuwa ni moja ya matajiri wa aina hiyo. Pamoja na kuwa na idadi kubwa ya mifugo, lakini kula yetu na lala yetu ilikuwa ni duni mno. Mavazi yangu yalikuwa yamechanika chanika na kujaa viraka. Robo tatu ya wanafunzi katika shule niliyokuwa nikisoma walikuwa hawana viatu, mimi nikiwa miongoni mwao. Nyumba yetu ilikuwa ni ya nyasi na makuti ambayo ukuta wake ulikandikwa kwa tope na kinyesi cha ng'ombe. Katika familia tulizaliwa watoto 7. Mimi ndio nilikuwa mtoto wa mwisho na wa kwanza wa kiume. Ndugu zangu wote walikuwa ni wanawake ambao hadi nyakati hizo nikiwa na miaka 13 wengi wao walikwishaolewa. Kwa kuzaliwa mtoto wa kiume, baba yangu alinitizama kama mrithi wa pekee. Elimu haikuwa kipaumbele chake. Alinipeleka shule kama kutimiza wajibu tu. Wakati wote aliamini elimu sio kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Sambamba na hilo, swala la kucheza mpira lilikuwa likimuudhi mno mzee wangu. Wakati wote alinisihi niachane na michezo isiyokuwa na faida yoyote maishani mwangu. Kuliko kucheza mpira, baba yangu alinisihi heri nichunge ng'ombe kuliko kupoteza muda uwanjani nikivujia jasho bila faida yoyote. Niliendelea kucheza mpira kisirisiri na jina langu likiendelea kupata umaarufu mkubwa. Miaka miwili baadaye nilihitimu darasa la 7 na kwa bahati mbaya sikuchaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari. Hajibu mwanangu, nina mazungumzo na wewe. Baba yangu aliniita siku chache baada ya matokeo ya darasa la 7 kutoka. Ni muda sahihi wa wewe kuwa na familia, alisema huku akinitazama usoni. Akaendelea kuongea. Utalazimika kuoa mke na sehemu ya mifugo ya mali zangu nitakugawia kama urithi wako mapema tu. Baba, ndio kwanza nina miaka 15 tu mzee wangu. Kwa hiyo unajiona bado mdogo? Baba alihoji, macho yake makali akiwa amenitumbulia machoni kwangu. Kwa kweli nilichoka, sikuwa na la kufanya. Sikuwa na dira wala tumaini lolote lililokuwa limesalia.
Soka lilivyonikutanisha na shetani. Huo ni mwanzo tu wa sehemu ya kwanza wa simulizi hii ya kusisimua. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii kali iliyoandikwa na mwandishi Ally Katalambula, inayopatikana kwa namba 0687750295, lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Simulizi Kali, hivyo hivyo Facebook. Usiache kusubscribe, kulike, pia kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi, makala pamoja na interview mbalimbali kutoka hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Kali. Mpaka wakati mwingine, chao.